Katika kongamano ambalo linaendelea katika chuo kikuu cha CUEA hapa Nairobi. Hebu tuendeleze taarifa moja tu kutoka eneo la Kilifi. Wakazi katika wadi ya Bamba, eneo bunge la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi, wanaitaka serikali kujenga koti eneo hilo ili kuhakikisha kwamba wenyeji wanapata haki kwa mujibu wa sheria. Kulingana na wakazi hao, kesi nyingi za eneo hilo zimekuwa zikikosa mwelekeo au hata nyingine kutupwa nje ya mahakama kwa kukosa ushahidi. Hali hiyo imechangiwa zaidi kutokana na mahakama kuwa mbali nao, jambo ambalo linawalazimisha kutumia nauli kubwa kufikia mahakamani huko Kilifi. Wakizungumza na wanahabari katika kikao cha kutoa hamasa kilichoandaliwa na wadau wa mahakama kwenye kaunti ya Kilifi, wakazi hao sasa wanaitaka serikali kujenga mahakama hilo ili kukabiliana na ukosefu ama kukosekana kwa haki na kujikwamua kutoka kwa usuluhishaji wa kesi nyumbani.
Mkazi wa Bamba na hata Ganze kwa ujumla, viongozi na watu wote walioko hapa wamekwenda kuyazungumza mengi ili kuweza kuileta haki kama hii.
Tunakosa haki kwa sababu inatubidi tusafiri kutoka Bamba mpaka Kilifi, na si Bamba tu, kuna sehemu za mbali kama vile Shirango, kuna Gede.
Basi nasi tunaweza kujikabidhi kwako wewe haya yote ambayo kwamba tumekwenda kuyazungumza, kila ambaye kwamba anahusika mahala popote pale katika kutumia safari hii, kwa kuomba ewe Mwenyezi Mungu, nenda ukamjalia apate wepesi katika kuitimiza safari hii, nenda ukaweze kutuondolea udhia njiani, kila misukosuko Mwenyezi Mungu nenda ukaweze kuiweka mahala kando, nenda ukajalie.
Kwa mfano, kwa usafiri Gede mpaka Bamba ni 600, kwenda kurudi 1200. Bamba Kilifi 500, kwenda kurudi 1000. Kwa hivyo kwa jumla ni 2200, bila hata kula, bila hata kufanya kingine kile. Kwa hivyo ikiwa koti itakuwa hapa, tutakuwa tumepunguziwa gharama sana.
The idea of having a court here is one of the ways in which they can access justice, and accessing justice is one of the constitutional guaranteed rights.
Haya, asanteni sana jamani. Kama vile chifu ametangulia kutuambia, kama kuna chochote, kuna swali unaweza kuuliza.
Kesi nyingi zinatoka huku, lakini kesi hizo nyingi haziishi, manake wanaitwaje witnesses na vile vile complainants hawapati kwenda kotini kwa sababu ya zile expense ama gharama ambayo wanahitajika kupitia ama kulipa ili wafike kotini.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba kama njia ya kukabiliana na ukosefu wa